Kwa hiyo wakati watu wananyang'anywa neno kwa mambo mengi ya mitandao na mambo ya dunia hii na kazi nyingi na kila kitu kinapoendelea, shetani anapo wipe out anasafisha vichwa vya watu kuviondoa katika neno, washindwe kujipima, kwa sababu Waadventista wa Sabato wanasoma Biblia kwa mpango, sura kwa sura. Maana yake ni kwamba ndani ya mwaka mmoja ukimaliza Biblia kwa kupima vipimo vya moyo wako na matendo yako na maneno yako na mawazo yako na mawazo yangu kwa neno, ninakuwa nimetakaswa milele. Sasa kwa hiyo shetani ananyang'anya hicho kitu. Tulisema vipaumbele vyetu viwe ni kupunguza mambo mengine, tupate nafasi ya kukaa miguuni kwa Yesu, tusome neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomaliza hilo neno liamini, kwa sababu muda sio mrefu hatimaye tutamuona. Tutamuona. Tunapojiandaa kumuona Yesu Kristo, tunapaswa kusalimisha maisha yetu 100%. Hao watakaomuona Kristo akija wakifurahi, wakiwa na moyo wenye ulio na furaha, ni wale ambao waliunganishwa na Kristo. Mpendwa, katika ulimwengu huu jisikie fahari, jisikie fahari kukaa upande wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jisikie fahari kuunganishwa na Kristo. Hebu kila mmoja, asiwepo mtu atakayemshawishi mwingine kuingia kwenye dhambi. Asiwepo mtu ambaye atajeruhi moyo wa mwingine. Jiangalie, tenda wema, usijeruhi mioyo ya watu. Mtafute Bwana naye atakujazi. Marafiki zangu wanaopitia katika changamoto, ziwe ni za magonjwa, kuna magonjwa sasa hivi, kuna hali ngumu za uchumi, kuna mapito mengi, tunapita na machungu mengi na vilio vingi. Sikiliza mpendwa, Baba ninayemfahamu anasema machozi yako yatageuzwa kwa furaha. Machozi yako yawe ni ya kudhulumiwa, yawe ni ya kutendewa ubaya, Baba kienda miguuni pake, kasalimisha maisha yako, kwanza atakupa amani iliyotulia moyoni. Ukipata amani iliyotulia moyoni miguuni pake, atakuonyesha aliyo bora zaidi ya mbinguni. Na hatimaye katika kukaa kwake kwenye kiti chake cha enzi, katika siri za utakatifu wake, utayaona mema na bora aliyokuandalia. Ukiyaona hayo, utakuwa na tumaini lisilovunjika. Utakuwa na tumaini ambalo hakuna atakayekukatisha tamaa, hakuna atakayesema rudi nyuma. Utasonga mbele na hatimaye utasema maneno kama aliyosema Ayubu, akasema, mtetezi wangu yu hai, nami nitamuona siku ulimwengu huu utakapokuwa umetoweshwa. Ndipo imani hiyo kuu ya Ayubu ambayo ilipanda katika vilima vitakatifu ikamfanya Mungu ashuke ampatie vyote Ayubu alivyovikosa. Ninatamani rafiki yangu na mimi tuwe na imani hiyo na matumaini hayo. Mungu anatupenda. Mungu abariki neno lake. Kwa jina la Yesu.